Jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imefanyika hafla ya uapisho wa viongozi mbalimbali ambao waliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Napata nafasi ya kuzungumza na Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba. Kuna mambo mengi ambayo tutazungumza naye, lakini yeye pia atatuambia kuhusu kwanza namna ambavyo mama amepanga safu yake na mwanzo huu ambao ameuanza. Kwako kama waziri mtendaji wa karibu na mama, unautafsirije?
Ya kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa safu hii aliyotupangia. Binafsi kwenye wizara yetu ametuletea timu ya wataalamu ambao si wageni kwenye wizara. Ukianza na PST alikuwa pale ofisi ya budget, kamishna msaidizi wa budget. Ukirudi upande wa mamlaka ya mapato ni kamishna ambaye ameshakuwa pale mamlaka ya mapato, ni mbobezi na alishafanya kazi vizuri katika mamlaka ya mapato na hata akaweza kuongeza makusanyo. Lakini si hiyo tu, hata ukiangalia taasisi zingine ambazo mwisho wa siku zitafanya kazi pamoja na Wizara ya Fedha, ni timu ambayo tuna uhakika itakuwa timu ya matokeo. Tuna uhakika itakuwa safu ambayo itatuletea matokeo ili uchumi wetu uweze kupiga hatua.
Mikakati sasa ya Wizara ya Fedha katika utendaji wenu na viongozi wapi ambao mmeteuliwa ikoje?
Tumepokea maelekezo na tunaenda kufanyia kazi maelekezo yaliyotolewa. Tukianza na masuala ambayo ya bajeti ambayo ndo wakati wake unaendelea, lakini tunapomaliza hilo tunaenda kutekeleza pia haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyasisitiza na ameyasisitiza kwa hisia kali ya kuweza kuhakikisha tunajenga taswira mpya kwa wafanyabiashara, kwa walipa kodi, huku tukitengeneza vyanzo vipya vya makusanyo ili mzigo wa kodi usibebwe na wachache, kwa sababu kadri mzigo unavyobebwa na wengi ndio unafuu unavyopatikana. Kwa hiyo tutatengeneza vyanzo vya mapato vipya ili kuweza kuhakikisha kwamba mzigo mzito haubebwi na wachache, ili kuweza kutengeneza hiyo iwe kama chachu ya watu wengi kulipa kwa hiari.
Mwigulu Nchemba, kitu kingine ambacho kimezungumziwa ni mgawanyo wa mapato kati ya Tanzania bara na visiwani. Sasa wewe kama waziri wa fedha, mipango ikoje na ni kipi ambacho unatarajia kukianza katika utatuzi wa hilo ambalo limetajwa kama kitu hakiko sawa kwenye hili?
Ya siku kama mbili zilizopita tayari nilishakutana na timu ya wataalamu. Nimewaelekeza wakae ngazi ya wataalamu, Wizara ya Fedha, Wizara ya Muungano pamoja na Wizara ya Fedha Zanzibar, watubainishie pale walipokuwa wamekwama. Shida ya watu wetu wengi huwa wakikwama, wanasema tunaendelea kujadili, hawasemi walipokwama. Kwa hiyo niliwaambia watubainishie wanakokwama. Utaona hata Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba yale mambo yanayokwama pale yalipokwamia wasibaki nayo, wabainishe kwamba hapa ndipo tulipokwama, ili ngazi zinazofuata ziweze kuona ufumbuzi wa yale yaliyokuwa yamekwama. Kwa hiyo wataalamu wetu watakaa, baadaye watatuletea, tutakaa wizara kama tatu hivi, fedha Zanzibar pamoja na ofisi ya makamu wa rais Muungano. Alafu baada ya hapo tutachambua moja baada ya lingine. Na kwa bahati nzuri hatuanzi kwenye zero, kuna kazi kubwa ambayo imeshafanyika. Kwa hiyo naamini na yenyewe hayo tutayafanyia kazi ili yaweze kupata ufumbuzi.
Kuna kazi kubwa ilifanyika kama ambavyo umekiri kwenye aliyekuwa waziri wa fedha kipindi hicho, lakini kuna malalamiko ya kwamba matumizi ya fedha bado ni changamoto kubwa. Hatuelewi wapi tunakwama kwenye udhibiti wa mapato yetu. Wewe sasa ni waziri mwenye dhamana, unafikiri mikakati gani ambayo unaweza kutumia ili kuliweka hili sawa?
Ya kwanza kwenye upande wa matumizi kama Mheshimiwa Rais alivyosema, kuna mifumo ya matumizi ambayo imeshatengenezwa tayari ya ufuatiliaji, na kuna mifumo ambayo tayari ipo ya makusanyo. Tunaioanisha mifumo ya ukusanyaji sehemu zile ambazo ndo ilikuwa inaleta mianya ya kupotea kwa mapato tuweze tudhibiti kwenye upande wa upotevu kimifumo. Lakini la pili, Kiutawala, kuna upotevu ambao unatokana na kiutawala. Tutaimarisha ufuatiliaji katika upande wa ukusanyaji kiutawala na katika upande wa matumizi kiutawala ili fedha inayotumika iweze kuwianishwa thamani yake na matokeo yaliyokusudiwa.
Asante sana.
Haya, asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.